Naam, ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji na karibu tunapokusogezea taarifa muhimu kuhusiana na mwamba wa Lusaka kurejea katika klabu ya Simba Sport ambapo aliuzwa huko Morocco katika klabu ya Berkane RBS. Na kumekuwa na uvumi baadhi ya watu wakisema kwamba Clatous Chota Chama atarejea katika klabu ya Simba. Siku ambayo klabu ya Simba ilicheza mchezo wa marudiano kombe la shirikisho barani Afrika, ilicheza na Red Arrows huko nchini Zambia. CEO wa Simba Barbara Gonzalez aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuhakikishia kuwa Clatous Chota Chama raia wa Zambia atarudi katika klabu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi, inamaanisha Simba Sport Club. Alikuwa na maneno baadhi ya kuzungumza akiwa anasema, wakati tukiwa na taarifa tofauti juu ya kurejea kwa kiungo wa zamani wa Simba Clatous Chota Chama raia wa Zambia. Uongozi wa klabu hiyo ukiongozwa na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez amefanya kikao na wazazi wa mchezaji huyo baada ya mchezo wao wa marudiano na Red Arrows uliofanyika jijini Lusaka juzi. Barbara alisisitiza jana kwamba dirisha dogo linakwenda kufunguliwa, tunasubiri ripoti ya kocha, lakini kwa aina ya mchezo tuliouona na malengo yetu lazima tufanye maamuzi magumu kwa sasa kusajili wachezaji wazuri zaidi ili tuweze kupata mafanikio tunayotaka katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ilimuuza Chama katika klabu au timu ya Berkane RBS ya Morocco, lakini imeonyesha kuwa hana wakati mzuri kwenye kikosi hicho, hivyo ameonyesha nia ya kutaka kuachana nao, lakini klabu hizo kongwe hapa nchini Tanzania na maanisha Simba na Yanga, kila mmoja akiwa amekodolea na akitajwa kutaka kumnasa nyota huyo. Lakini pia hata hivyo upepo ni mzuri kwa Simba ambao walimuuza nyota huyo, huku ikidaiwa kuwa katika makubaliano yao ya mkataba na Berkane walikubaliana kwamba endapo mchezaji huyo watataka kumuuza ama kumtoa kwa mkopo, basi kipaumbele iwe timu yake ya zamani, na maanisha Simba Sport Club. Kwa siku yoyote ile unaweza kumuona Clatous Chota Chama akirejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Tunakuzungumzia hizi taarifa kutoka kwa mtendaji mkuu wa Simba Sport ambaye ni Barbara Gonzalez. Alizungumza na waandishi wa habari na kuhakikishia kuwa dirisha dogo Chama atarejea na wanasimba wawe na furaha na pila biliani litaendelea na pila zuri litaendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mtazamaji, kaa nasi karibu kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na itafaa sana kama ukilike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki na mwana michezo yoyote yule, ili aweze kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na tetesi za usajili dirisha dogo, lakini pia michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara nje na ndani, tunakusogezea hapa hapa Hengetv. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi sana. Asante sana.